Wananchi hao wametoa kilio hicho kwa viongozi wa ngazi mbalimbali waliokuwa wanawatembelea kusikiliza kero zao, ambapo wamesema licha ya kupewa ahadi za utatuzi, changamoto bado ni kubwa.
Yaani hapa siwezi hata kueleza kwa sababu gani. Mwenyekiti wa kitongoji tulihangaikia, balozi hata wanajua, hata mwenyekiti wa kijiji mamangu alifuata mpaka analia machozi hivi. Yaani mtu anang'ania ni ya kwetu, sisi tunang'ania ni ya kwetu, wengine wanang'ania ni ya taasisi.
Hata kijiji cha Lengolo ina ardhi ya malisho tena ambayo imepimwa ina hati, lakini bado ardhi ile na yenyewe ina changamoto.
Malalamiko hayo ya wananchi yamepelekea mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph kupiga simu kwa waziri wa ardhi ili atoe ufafanuzi wa changamoto hizo, ambaye ameahidi kupiga kambi katika wilaya hiyo ili kupata utatuzi wa matatizo hayo.
Mheshimiwa Waziri, niko kwenye mkutano wa wananchi kata Lemoti kijiji cha Oldonyo, wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Waziri.
Kuja na kamishna wangu na kamishna msaidizi wa mkoa, tutakuwa huko kuongea na wananchi, kuwasikiliza.
Ndio. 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 Ndio.
Kama isingekuwa tu kwa ratiba kuingiliana, leo tungekuwa huko tunafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo naomba tu wasalimie wananchi wa Monduli, tunawapenda, tuko pamoja na tutakuja kuwahudumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuja kabisa tuongee nao ana kwa ana.
Ndio.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, ndio ujumbe wangu huo kwa wana Monduli.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru na uzuri mmoja wananchi wamesikia wenyewe, lakini mimi ningekuomba kwa sababu najua tarehe 29 mtakuwa kwenye baraza la mawaziri na
Ndio. Ndio. Sawa sawa na sawa sawa Zanzibar.
Zanzibar. Nilikuwa naomba kama ikiwezekana ukimaliza baraza basi niwaambie wananchi kwamba angalau ili wakiondoka hapa wajue kwamba kuna tarehe gani ambayo waziri atakuwepo kwenye eneo hili.
Ndio. Basi tunakubaliana na wewe.
Ndio.
Nikitoka Zanzibar moja kwa moja nakuja Monduli, alafu nakwenda Simiyu kuendelea na kazi.
Ndio. Ndio.
Kazi na utu, tunasonga mbele.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nikutakia kila la heri, kazi njema. Asanteni sana.
Asante sana.
Kuhusu hatua zinazoendelea kuchukuliwa kukabiliana na migogoro hiyo, mbunge wa jimbo la Monduli Bwana Isaac Joseph amewaomba wananchi kuendelea kuwa watulivu, kwani jitihada za kuitatua zinaendelea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichagua watu wa kumsaidia kazi. Kila sekta ina mtu ambaye atakamsaidia. Na wakati tunaiomba serikali kuja kuiangalia eneo hilo, tunamwomba mwekezaji. Tunamwomba mwekezaji. Na mimi naomba kama mbunge wa jimbo la Monduli, kama kuna uendelezo anaendelea kufanya, asitishe. Asitishe. Ili Mheshimiwa Waziri atakapokuja aje atoe kauli ya serikali juu ya eneo ambalo wananchi wanasema ni lao, ili kama sio la kwetu, serikali ituambie sio la kwetu.
Monduli ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na migogoro mingi ya ardhi ambayo licha ya kuwepo kwa jitihada za kuitatua, tatizo bado ni kubwa. Kutoka hapa Monduli mkoani Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.